Haleluya. Biblia inasema ya kwamba wakati ambapo Elisha alimaliza kumponya huyu Naamani, anampatia ile mali, asio ukamata sasa mang'ombe, mashamba, fedha, dhahabu. Elisha akamwambia, jinsi Mungu aishivyo, sitakamata hata kitu yako kimoja. Haleluya. Na Biblia inasema ya kwamba Naamani akamsihi. Wakati Naamani alimsihi, Elisha akakatala, Naamani akaondoka na vitu vyake. Wakati aliondoka, ile esprit ya ukoma ikareklame Gehazi. Fungua masikio yako mzuri utanisikie. Maana nafasi ambapo Mungu kanipeleka katika mafundisho ya siku ya leo ni kwa ajili ya ufungulivu juu ya maisha yako. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba wakati ambapo Gehazi aliona Elisha anaacha hii mali, akasema hii mali siwezi kuiacha. Hata nikwambia kwamba kuna vitu vingine ambavyo utakimbilia ndani ya maisha yako, kumbe shetani yuko anakutafuta ili akuangusha, kurudishe fasi ulitoka. Biblia inasema ya kwamba Gehazi anafuata Naamani, anafika kwa Naamani kwa anamwambia, tazama bwana wangu Elisha ananituma unipatie ile mang'ombe, unipatie ile fedha, unipatie ile dhahabu. Biblia inasema kwamba Naamani akampatia ile vitu yote. Wakati alikamata ile vitu yote, anarudia anaenda viweka, kisha anarudia kwa Elisha. Elisha anamwambia unatoka wapi? Akamwambia mtumishi wako mimi sitoke fasi. Elisha akamwambia wakati ulienda kamata vitu ya Naamani, moyo wangu ilikuwa pamoja na wewe. Hata nikwambia kwamba njia zote ambazo unazipitiaka, moyo wa Mungu inakuwa pamoja na wewe. Hata kama uko unafanya vitu najua hakuna mtumishi uko unaniona, hakuna mjakazi uko unaniona, elewa ya kwamba Bwana yuko karibu yako na kuona vyote uko unafanya. Na Biblia inasema ya kwamba Elisha akamwambia Gehazi, kwa kuwa ulijipermettre kwenda kamata vitu ambavyo Mungu alitukataa tusitwale, kuanzia sasa ile ukoma ya Naamani itamtoka na itakuhamia hapo siku ya leo wewe na kizazi chako. Ni esprit gani ilikuwa na reclame Gehazi? Ni pepo gani? Pepo gani ilikuwa na reclame Gehazi kama haiko esprit ya ukoma? Ile ukoma ilitoka kwa Naamani, ukoma ikasema na mimi sitaacha huyu, na ikamkamata. Bwana asifiwe. Hata nikwambia kwamba ndani ya maisha yako kuwa na taratibu ya kujua kwamba fasi ambapo nilitoka, hivi vitu ambavyo niko navipitia, kesho mimi naendelea, mimi naokoka, mimi naanza muimbia Bwana, nikuwe na angalisho ili vitu visinirudishe tena nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa kuna watumishi wa mingi sana ambao pepo za reclamation zilireklame. Tukimwangalia Musa alitenda miujiza mikubwa, alitenda miujiza mikubwa, watu walipona kwa mkono yake, alitosha wana wa Israeli katika utumwa. Lakini esprit ya reclamation inamuonesha Kanaani, lakini juu ya kiburi Bwana akamwambia Musa, Kanaani wewe unaiona lakini hautaingia. Acha nikwambie kwamba esprit ya reclamation inaweza kuonesha ufalme wa Mungu, lakini inakuonesha ufalme lakini hautaingia. Inaweza kuonesha baraka zako lakini hautaingia ndani ya baraka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukijua tembea na Mungu, acha nikwambia kwamba ile esprit yote itakuacha siku ya leo na itarudia kwa ajili ya maadui zako. Maadui wako wote ambao walisema maneno mabaya, siku ya leo haitakuwa na nguvu juu ya maisha yako. Biblia inasema ya kwamba toute arme forgée contre nous sera nulle et sans effet. Ndio Biblia inatuambia. Kila maadui yako wote ambao wanakuchimbia shimo, wanakuwekea msalaba ambao Naamani, ambao Hamani aliwekea Mordekai, siku ya leo watatundiwa kwenye shimo yao wao peke yao. Haleluya. Biblia inaniambia kwamba hapa Bwana yuko anaongea na Ezekiel. Mungu anaambia Ezekiel, Ezekiel akampeleka katika maono, akamwambia tabiri juu ya mifupa mikavu. Haleluya. Inafika wakati wewe pekee utatabiri juu ya maisha yako. Wewe ndio unajua ni esprit gani ambayo inareklama kwa maisha yako. Haleluya. Tusimame kwa nafasi zetu. Simama tabiri juu ya maisha yako. Simama useme maneno mazuri juu ya maisha yako. Ni wewe unajua ni esprit gani ndio inareklamia maisha yako? Ni vifungo gani ndio inareklamia maisha yako? Ni wapi ambapo unaona uwezake endelea? Ni nini ndio unaona kisha kushinda kuacha? Unaiachaka tena kesho unairudilia. Unaendeleaka tena kesho unairudilia. Siku ya leo Iende ifungue vyote ambavyo vilifungwa juu ya maisha yako, na uko na tabiri uzima juu ya maisha yako, ufufuko wa vyote vilikufa juu ya maisha yako. Karibu kwa maombi, tu tumuombe Mungu.
Baba, katika jina lako Yesu Kristo, natabiri neema mazuri ndani ya maisha yangu.
Katika jina Bwana wa majeshi, tunakushukuru.
Baba, inatoa blocage ndani ya maisha yangu, kila jamaa
Tunaangusha kila esprit yote ya reclamation yote ambayo inareclamer katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
yote ambayo naikataa katika jina lako Yesu Kristo.
Kila esprit yote ya kutoka juu ya matatizo yetu, kila esprit yote ya kutoka ndani ya jamaa zetu, kila esprit yote ya kutoka ndani ya familia zetu, esprit yote ya giza katika jina la Yesu, yote ambayo inareclamer maisha yangu siku ya leo, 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 sema leo, siku ya leo, siku ya leo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Acha nguvu zako zionekane, acha nguvu zako zionekane. Baba, ninakemea, ninakemea kila blocage yote, kila matata yote, kila nguvu zote za shetani ndani ya maisha yangu inazitokee, inaziondoa Baba, katika jina natolea, natolea kama acha neema ionekane Baba, katika jina la Yesu, acha neema ionekane.
Amen. Mungu abariki neno lake kwangu na kwenyu.